Huyu bidada jina lake anaitwa Jessica na ametoka kumpoteza mume wake siku sio nyingi, hivyo hapa anapaki vitu vyake kwa ajili ya trip ili akarefresh akili yake. Baada ya kumaliza kupaki vitu vyake, anaingia kwenye gari na hapa anawasha map. Hivyo hapa tunagundua bidada anaenda nje ya mji kwa ajili ya mapumziko ya siku 4. Bidada akaanza safari yake vizuri kabisa, na hapa inaonekana ipo katikati ya msitu na mbele yake ipo gari moja tu ambayo ni nyeusi. Gari hii inatembea pole pole na kila Jessica akitaka kuiovertake, mwamba anaongeza spidi. Jessica yeye hakutaka kupoteza muda, hivyo akaongeza spidi zaidi. Ile gari na yenyewe ikaongeza spidi ili kumzuia Jessica asirudi upande wake, na kwa mbele kuna lori ambalo linakuja. Jessica akadata kinoma na hata kaisi ameisha, ila bidada akafanikiwa kurudi upande wake na kumwacha huyu mwamba mwenye gari nyeusi. Bidada anashindwa kuelewa kabisa mtu ambaye yupo kwenye hiyo gari nyeusi ana shida gani na yeye, ila yeye akalipuza na kuendelea na safari yake. Jessica akatangulia, ila hata kupita muda mrefu ile gari nyeusi ikaja tena, na hapa mjomba akaanza kumzingua Jessica, ila wamba wakafika kwenye barabara mbili na kila mmoja akaenda upande wake. Hapa Jessica akahema, kwani tayari alikoshaanza kudata na akashindwa kuelewa huyo mjomba ana plani gani na yeye. Okay, sawa. Baadaye jioni Jessica anaonekana yupo sheli anajaza mafuta, na hapa anaongea na baba yake kupitia simu. Pia hapa tunagundua Jessica na mama yake hawapatani licha baba yake kujaribisha kupatanisha. Sasa Jessica akiongea na simu baba yake, ile gari nyeusi inaingia hapa tena. Jessica akashangaa kinoma, kisha akapanda kwenye gari yake na kwenda kulala hotelini. Hapa bidada anapiga simu mama yake ila kupokea simu. Bidada anatazama picha za marehemu mume wake. Hapa Jessica analia na anakumbuka zile good moment ambazo alizipitia na marehemu mume wake. Kisha baada hapa Jessica akalala. Asubuhi inapofika, Jessica akiwa anataka kuondoka, kuna mwamba anamfuata. Huyo mjomba anajitambulisha kwa yeye ndiye alikuwepo kwenye ile gari nyeusi, na hapa anamwomba msamaha Jessica kwa yale ambayo yalitokea jana. Mjomba anasema alikuwa na chati ndio maana yalitokea yale. Pia hapa anamuuliza Jessica anaelekea wapi au yeye ni mwenyeji wa hapa. Jessica hakujibu kitu chochote, yeye akawasha gari lake na kuondoka. Jessica akaendelea na safari yake, na alipofika tena msituni anamkuta yule mjomba amepaki gari katikati ya barabara. Jessica akashangaa kinoma na hata hofu ikamzidi. Huyu mjomba akamfuata tena Jessica na mwamba anasema gari lake limeharibika, hivyo anamwomba Jessica ampatie lifti hadi sheli ambayo ipo karibu na hapa. Jessica akakataa kwani ana hofu na huyu mwamba. Bidada akamwambia yeye akiona sheli basi atawaambia waje wamsaidie. Kisha baada ya kusema haya Jessica akaondoka zake. Bidada hataki kabisa kuwa karibu na huyu mwamba kwani ameshapata mashaka na yeye. Baadaye usiku Jessica anaonekana yupo sheli. Hapa mama yake anampigia tena simu na raundi hii Jessica anapokea. Mama huyu amekasirika sana kwani mtoto wake ameondoka mjini bila kumpatia taarifa yoyote. Jessica akiongea na simu, ile gari nyeusi inaingia tena. Bidada akaogopa sana, kisha akapanda kwenye gari yake na kuanza kukimbia. Na bidada akiwa barabarani anaiona tena ile gari inamfuata. Hapa Jessica akapata mashaka zaidi na hata akapiga simu polisi kuripoti juu ya taarifa. Bidada hapa anaulizwa yuko wapi. Jessica mwenyewe anashindwa kujielezea yuko wapi kwani yeye mwenyewe hafahamu. Jessica amepaniki kinoma, ila ile gari nyeusi inampita kibati. Jessica akatulia kwani akahisi sasa yupo salama, na hata akawaambia hawa mapolisi alihisi vibaya, hivyo walipuuze hilo. Bidada akakata simu na hapa gari ya Jessica ikaanza kuyumba, hivyo akaipaki pembeni ili akague. Na bidada alivyoanza kuikagua akakuta tairi ya nyuma ya trela imepasuka. Bidada akiwa bado hajatulia vizuri, ile gari nyeusi inakuja tena. Jessica akataka kuondoka ila akachelewa, na yule mjomba raundi hii akavunja kioo cha gari kisha akaingia ndani ya gari ya Jessica na vita ikaanza hapa. Ile mjomba akatoa sindano na kumchoma Jessica, hivyo Jessica akazimia, kisha mwamba akamchukua. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi Jessica anapoamka anajikuta amefungiwa kwenye chumba cha ajabu. Bidada akaanza kutafuta namna kutoka humu ndani, ila yule mwamba anakuja. Mjomba anachungulia dirishani na anamwambia Jessica atulie. Jessica anamwomba mwamba amwachie, ila huyu mjomba hakujali lolote zaidi ya kumwambia Jessica akae kimya, alafu yeye akasepa zake. Jessica akabaki humu ndani akiwa hana matumaini ya kutoka humu tena. Baadaye usiku huyu mjomba anakuja tena kwa Jessica. Jessica anamwomba huyu mwamba amwachie na yeye atampatia hela, ila mjomba anakatakata kata na hata akamwambia Jessica yeye sio mtu wa kwanza kusema hivyo. Hivyo hii inaashiria haya ndio matukio ambayo mwamba huwa anayafanya, na hili tukio la Jessica sio mara yake ya kwanza kufanya hivi. Mjomba anamwambia Jessica avue nguo zake zote. Jessica akamwambia huyu mjomba yeye anataka kwenda toileti. Huyu mwamba akamruhusu, na hapa fujo ikaanza. Jessica anataka kukimbia, ila bidada akakamatwa kisha akarudishwa humu ndani. Na hapa huyu mjomba anamwonyesha Jessica video yake na mume wake. Mwamba anamuuliza Jessica kama ameachana mume wake, kwani anaiona pete Jessica ameivaa shingoni. Jessica akasema mume wake alifariki na mjomba alijikata moto mwenyewe. Huyu mwamba hamwamini kabisa Jessica, yeye anamzingua tu. Na asubuhi ilipofika Jessica anaamka na bidada anataka kuvunja mlango ila anashindwa. Bidada anapochungulia kwenye kitasa anauona ufunguo. Hapa akaanza kupiga plani ya kuchomoa ufunguo. Bidada Kuona msumari, hivyo akahangaika mpaka akafanikiwa kuung'oa, kisha akapitisha koti lake kwa chini, alafu akauchokonoa ule ufunguo na ufunguo ukadondokea kwenye jaketi, alafu yeye akalivuta jaketi ndani, hivyo bidada akafanikiwa kupata ufunguo, kisha akafungua mlango. Yule mjomba yeye hayupo, kwani ameenda supermarket kununua vitu. Jessica akatoka mpaka sitting room na hapa akamwona yule mwamba ndio anarudi, hivyo akajificha kwenye kabati. Huyo mjomba akaingia ndani na hapa anaonekana anaongea na mtoto wake na hata anamwambia amwambie mama yake kwa kikao chao cha biashara kimeongezwa muda, hivyo atachelewa kurudi zaidi. Hivyo hapa tunagundua huyu mwamba amemdanganya mke wake kuwa anaelekea kwenye kikao cha kibiashara, ila kumbe mjomba hajaenda huko, na mjomba ni mtu wa hovyo sana. Jessica yeye yupo kwenye kabati na anasikiliza kila kitu. Huyu mjomba baada ya kumaliza kuongea na mtoto wake akaenda kwenye chumba ambacho amemfungia Jessica. Jessica akaona huu ndio muda sahihi wa yeye kutoroka, hivyo akatoka kwenye kabati na kuanza kukimbia. Huyu mjomba na yeye akagundua kuwa Jessica yupo ndani, hivyo akaanza kumtafuta msituni. Sasa Jessica yeye akiwa anakimbia msituni huku hajavaa viatu, kwa bahati mbaya anachomwa na kijiti. Bidada akakaa chini kisha akakichomoa, alafu akainuka na kuanza kujikongoja. Huyu mwamba na yeye anafika hapa. Jessica akaona njia pekee ya kujiokoa ni kuruka mtoni, hivyo akafanya hivyo na mto ukampeleka upande mwingine, na bidada akatoka salama kabisa, na huku anakutana na mwindaji. Jessica akamaliza kila kitu huyu mwindaji. Huyu mjomba akakubali kumsaidia Jessica, hapa akampatia viatu kisha akampatia lift kwenye gari yake ili ampeleke mjini. Wajomba wakaanza safari, ila hata kufika mbali wanakuta kuna gogo kubwa sana ambalo liko barabarani, hivyo wakashuka ili waliondoe. Na muda huu huu yule mjomba anakuja hapa. Jessica akamwambia huyo mwindaji amlinde, ila yule kaka jambazi akasema Jessica ni mdogo wake na ana matatizo ya akili, hivyo amekuja kumchukua hapa. Huyu mwindaji akamwamini huyu mwamba, lakini mjomba akapata mashaka bado kaka jambazi kumshikilia Jessica, hivyo akagundua hapa kuna shida. Jessica yeye akakimbia na huyu mwindaji akaanza kupambana na kaka jambazi, na hapa huyu mwindaji anazidiwa nguvu, hivyo kaka jambazi anamkata moto mwindaji. Okay, sawa, sasa usiku umeshaingia. Kaka jambazi anamtafuta Jessica. Jessica yeye amejificha huku msituni. Huyu mwamba akagundua kabisa kwa Jessica yuko hapa, hivyo akaanza kurusha maneno ambayo yanaumiza hisia za Jessica. Mjomba hata akatupa bunduki na kumwambia Jessica ajitokeze achukue hii bunduki na pambane, ila Jessica amekausha kimya. Bidada anajaribisha kujizuia na mpaka mwisho bidada akafanikiwa kutoka. Huyu mwindaji akaondoka na Jessica akalala msituni kwa siku ya leo. Na asubuhi ilipofika, Jessica akiwepo kwenye mishemishe za kuondoka, hapa anaiona tena ile gari yule mjomba. Bidada akapata mashaka kisha akaanza kumfuatilia, na hapa akamwona huyu kaka jambazi akanamfukia yule mwindaji. Jessica akaona apande kwenye gari huyu mwamba na achukue kitu chochote ambacho kitamsaidia. Hapa Jessica akaiona simu, hivyo akasema hii itamsaidia. Na bidada akiwa kabla hajatoka kwenye gari, yule mwamba anarudi, hivyo Jessica akapanda kwenye gari na kujificha nyuma hii gari. Yule mjomba akapanda kwenye gari, mwamba akushtukia mwanzoni, ila baada ya kuikosa simu yake akagundua kuna kitu ambacho hakipo sawa, na mwamba alivyofuatilia kwa makini akagundua Jessica yupo ndani ya gari. Na hapa mbilinge mbilinge zikatokea kati ya Jessica na huyu kaka jambazi. Vita ikawa ni nzito kinoma. Jessica akachukua beto kisha akamchoma nalo mguuni, na kwa bahati mbaya gari ikapinduka, hivyo wajomba wakadondoka. Jessica akafanikiwa kutoka salama, na hapa anaiona helikopta. Bidada anajikaza ili ende sehemu ya wazi ili helikopta imuone. Mjomba na yeye amesurvive kwenye hii ajali. Ile simu ya huyu mwamba Jessica bado anayo, na hapa anapiga simu mke wa huyu mwamba na anamwambia kuwa mume wake ni muuaji, na hapa anaweka loudspeaker kabisa ili huyu mwamba na yeye asikie. Mjomba akasikia kila kitu ambacho Jessica anamwambia mke wake. Jessica akajitambulisha jina lake na hata akasema ikitokea siku ya leo amekata moto, basi afahamu kabisa kuwa mume wake ndo amefanya hivyo. Kisha baada ya kusema haya, Jessica akamrudishia huyu mwamba simu yake. Huyu mjomba akakata simu, na hapa vita ikaanza. Wajomba wakapigana sana, na mwishoni kabisa Jessica akafanikiwa kushinda, na muda huu huu ile helikopta ikamuona Jessica, hivyo ikaja kumsaidia na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Comment zimekuwa ni nyingi sana wanangu wa nguvu. Hii ni special kabisa kwa ajili ya movie za kizungu tu. Hivyo nikusii kama wewe ni mpenzi wa movie za kizungu, basi haujachelewa mwanetu. Bonyeza ma subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata zile zote punde tu napoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale and follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.